Watazamaji, tuko hapa na mtumishi anaitwa Adam Haji na anaenda kutuelezea ni mateso gani ambao alipatana nao wakati aliacha Uislamu akaingia katika dini ya Ukristo. Adam Haji, ni mateso gani ulipatana nao wakati uliamua kuingia katika Ukristo? Ulipatana na mateso gani?
Kuna siku tumefungiwa kwa nyumba kama hii, watu saba.
Mlifungua nyumba wa Kristo au mlikuwa Waislamu wakati huo?
Wakristo tumeokoka na tukashikana mkono, tukaambiwa anayetaka kutoka atoke akiwa anamkana Yesu. Tukasema hatutamkana.
Na wakati mliamua mtamkana Yesu, walichukua hatua gani?
Wakaamua kutuchinja. Wale vijana wakaniambia, kwa sababu wewe ni mchungaji, kaa wa mwisho,
Na ni nini ilifanya wakuambie wewe wa mwisho?
ukufe wa mwisho ukituombea. Kila anayechinjwa unatuombea, kila anayechinjwa unatuombea. Kwa hivyo walikuwa wanakuja Jumatatu, wanachinja mtu mmoja, wanaondoka.
Na wakati walipomweka pale, walikuwa wanamletea chakula ama?
Kututesa psychologically, mateso makubwa. Unaona hata mtu akifungwa prison anakuwa isolated kwa sababu ya kuteswa psychologically.
Na hao watu wote walishinjwa ukiwa unawaangalia na macho yako?
Sasa Jumatatu tunaachiwa pale maiti,
Hao watu walikuwa wanaoza tu mbele yenu.
ukiangalia sasa, imagine mimi ndo wa mwisho, na mimi nimekaa, maiti imekaa, siongei, nimeshindwa kuongea, nimechanganyikiwa, sijui la kufanya, siombi.
Sasa nikuulizaje, ni nini ilikusababisha ili ukose kumkana Yesu na ulikuwa umetoka katika hilo dini ya Uislamu
Mimi nimkane Yesu? Siwezi mkana Yesu,
kabisa, na ukaamua heri ukufe ukiwa ndani ya Yesu, ukaamua kifo ni kifo?
kwa sababu hata ukimkana si kesho utakufa tu na gari. Si afadhali ukufe ukiwa umemkubali? Hii
Hayo ni mateso makali sana, sababu hata maandiko inasema Yesu alisulubishwa akateswa. Hamna shida, sababu hata Yesu aliteswa hivyo hivyo tu, na ni vizuri kumuinga Yesu Kristo. Sasa nikuulizaje, ulifanya harusi kwa kanisa au ni kwa Muslim?
harusi yangu ya kwanza ilifungwa na Mkenya. Nilioa Msomali Kismayo, waliniruhusu niweke markazi huko maporini baadaye, porini 70 kilometers.
Mari kazi ni nini?
Markazi ni kanisa ndogo, tunaita markazi kikwetu center kama hii. Nikapata msichana ameokoka, nimemoa. Siku ya harusi tunapiga picha, hata simjui msichana vizuri, nimemshika mkono. Alshababu wameingia Land Rover ngapi?
Saba.
Saba. Wakaja wakasema yuko wapi msichana anaolewa na Adam Haji. Wakamshika mguu wakampanua, wakachukua kisu ya Kisomali wakaingiza sehemu ya siri yote ndani na wakamuua, na akakufa kwa mkono yangu hivi nikiangalia, na tukamzika na hiyo kisu ya Kisomali bila ya kutoa, ile ndefu nafikiri unaijuaga, bila ya kuitoa. Kila mtu anaogopa kutoa. So mateso nimepitia kiasi ya kwamba mimi kumkana Yesu ni ngumu.
Okay. Sasa nikuulizaje Adam, ni maneno gani unaweza ambia Waislamu wenzako mahali ulikotoka ukawa Mkristo na ukaacha dini ya Uislamu? Ni maneno gani unaweza waambia ili waweze kujua kwamba uliokoka kiukweli ukimaanisha? Unaweza waambia nini?
Yaani kwetu tunampenda Yesu, tuko tayari chochote itokee, lakini kitu yoyote isitutenge na upendo wa Yesu Kristo.